Hapa ndo Mr. Gave wenyewe wamjue wake wamjue. Nakuya hapa mie kumprésenter OTISE EBOLELA. Mumpige kwanza makofi OTISE EBOLELA. OTISE EBOLELA ni ndugu yetu ambaye hayupo karibu na sie, lakini kiroho na akili anakuwa karibu na sie. Ndio maana alisema ewana, kwa hii kidogo watakuwa nayo asaidie watoto kusudi ya watoto ndio tegemeo la kesho, si ndio hivyo? Kwa hiyo tutachukua utaratibu, tunachukua hiyo moja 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 moja, yengine ya kesho Mungu ndo anajua. Asanteni sana. Sasa kwa wale watoto wote watapokea, basi kwa haraka kuenda juu, tutawaoji. TV ziko hapa, ni TV za Uvira, tuko wakameramane wa mingi. Msisahau mwenye alitusaidia kuweka hii mchango, OTISE EBOLELA. Otis ndo aliweka hii yake kidogo kusudi ya masomo ya watoto wetu, si ni hivyo? Kwa hiyo batawauliza maswali sasa, wanawauliza nani mwenye alileta msaada, mwanze sababu sio bien, ni Otis ndo mwenye alileta hii msaada, OTISE EBOLELA au Otis, sivyo? Mwenye alituletea msaada ni nani? Mwenye alileta msaada ni nani? Asante, mumpigie tena makofi. Merci.
Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV. Hii hapa ni Mapya Uvira TV nami Sadiki Isa, unaweza kaniita hivyo, na hii ni Uvira chemchemu ya vipaji kama kawaida, na niko hapa pamoja na mwami mwenye mgini mwenye mji wake akisema kitu kama hicho hivyo, Mr. Gave. Tumeona hapa kuna utoaji wa daftari, vifaa tofauti tofauti kwa watoto, na yeye hapa kama vile msimamizi kamili ambaye mtu ambaye amekuja kugawia watoto ambao waliweza kufaulu, ambao tuko nafasi ya kwanza, nafasi ya pili mpaka nafasi ya tano, hata vile vile wale ambao kidogo walikuwa katika nafasi ya 10 wa kuwasahau. Leo na vingi vya kujua imekuwaje mpaka afikia kujitolea. Mimi sina mengi ya kusema, lakini kwa sababu tuko na mhusika hapa, anaweza akatuambia kitu gani, ni roho gani ambayo imempusia mpaka yeye akafanya kitu kama hicho hivyo. Kaka, mambo vipi?
Salama, tunashukuru Mungu.
Yes, siku nyingi na tuko kusema kweli muda mrefu tuko hatuonani.
Ya, tupo tu mchakato wa maisha tunapiganisha huku na kule, ndio maana tunakuwa tunapishana.
Kweli.
Ya.
Of course tumeona leo uko hapa. Tofauti kabisa na kawaida yako.
Wewe.
Tumeona uko hapa na unatoa zawadi kwa watoto na wewe kama vile msimamizi wa hili jambo hivyo.
Ndio.
Hebu tuambie imekuwaje haswa?
Kwanza hili jambo kwa watu ambao wajui ni jambo la timu yangu.
Okay.
Naposema timu, yani team management.
Ndio.
Yani kama waniona Gave yuko hapa, yani ni timu yangu. Ndio ilikaa chini ikasema kwa kidogo tuko nayo tufanye hiki kitu.
Kweli.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nina team na wa manajere wengi tofauti.
Okay. Ndio.
Basi manaja mwingine ambaye amumzoei sana, lakini ni manager anaweka nguvu, akisema mimi li jambo nalisapoti, tufanye kitu.
Yeah. Yeah.
Basi tuchukua hii hatua.
Okay.
Nafikiri hatua nyingine itakuwa tutaenda kwa sinistre batoto wanapotokea tunawaangalia.
Okay.
Kwa hiyo ni jukumu, hatuna kitu tunapendaga tufanye hivi vitu na tuwezi tukaweza kufanya. Unaona hii jambo tunafanya ni jambo yenye ningefanya project, ningefanya project Tanzania, ningefanya project sehemu nyingine, ama ningefanya kitu kingine, lakini tuna sisi tufanye geste kwanza, ndio maana unaona tuko hapo.
Yeah, ndio. Kabisa. Daftari ni nyingi sana ambazo zimegawiwa, mashakoshi, vitu vya kutumia kama vile latte na nini, viko vingi sana zaidi. Kusema kweli kama ulivyosema project ni kubwa sana na kuja kuangalia Wakati kwanza uliposikia nafasi hiyo hapo, anakwambia kwamba bana Gave, inatakiwa ukafanye ukatoe msaada kwa wanafunzi labda wasiojiweza, kwa sababu saa hizi kwa mama ambaye alipata daftari kwa leo anashukuru Mungu kusema kweli. Ulijisikiaje hasa?
Mimi najisikia faraja.
Yeah.
So naona sisi tulisoma kitu, soma mtabu.
Yeah.
Tulisoma makondisio ya mubaya. Kwa periode ya kufanya masomo nafunguliwa hivi, hauna hata kukununulia kaye wa kununulia shakochi, lakini watu wanapata bahati kwa sababu sie tuko na tuko na watu.
Yeah. Kabisa. Okay. Yeah. Kabisa.
Kwanza ni jambo la kushukuru, na watu wasinishukuru mimi.
Okay.
Naweza kuwa nilileta wazo lakini wazo bila support haingekuwa. Mimi nashukuru kwanza kwa timu yangu, manager OTISE EBOLELA alijitolea kuisupport moya 80%.
Ndio. Kabisa.
Sasa hivi mimi naisupport hii, tutafute baraka.
Kweli.
Kwa hiyo ni kitu ya faraja sana. Sasa hii maisha yetu iko nguvu kwa mama batoto kwa maakili, lakini bankosa mamwae.
Yeah.
Tuifanye jambo, tuwapatie watu sakoshi, watu makae.
Kweli.
Ni furaha kwangu kuona tunafanya hii jambo. Na mama mnatokea kutusupport ni mzuri.
Ya, bila shaka kitu ambacho kinapeleka watu kuwa na furaha sana zaidi ni pale ambapo kukuona wewe. Kuna baadhi ya watu walikuwa bado hawajakuona kwamba MR_GAVE ndio huyu hapa.
Okay.
Leo wamekuona, na baadhi yao nilikuwa naongea nao naambia ndio Gave yule pale tunamuona kwenye TV.
Okay. Wow.
Unasikia kitu kama hicho hivyo.
Wow.
Wewe unakipokeaje kaka?
Hii kawaida, sichukulia kawaida.
Yeah.
Unaona kuna sehemu hauzoei sana, watu wanakuona kwenye TV, na hii ni sehemu ambayo sizoei sana.
Kabisa. Yeah. Kabisa kabisa.
Nilipenda kufanyia hii kitu andeoro na quartier yetu.
Kabisa.
Fasi sehemu ambayo wanizoei sana, lakini kuna watoto ambao tena walitoka kwa quartier yetu. Yaani tukamata fasi tofauti.
Okay. Bila shaka.
Kwa hiyo ni kitu kia kawaida, watu ambao hawakuoni, na sisi ni watu ambao tunapenda sana kusogelea wale watu wa chini ambao watuoni.
Kabisa. Bila shaka. OTISE ni mtu wa aina gani haswa kwako wewe ambaye kidogo umeishi naye na kufanya kitu kama hichi hapa na nini, na akaweza kusukuma wewe kama kipaumbele kabisa cha kuweza kuwasaidia watoto wasiojiweza, mama ambao kidogo walingehemea angalau hata siku mbili tatu akasema no, hizo pesa zenu kama mngeinulia makae watoto mkazihemee ziwasaidie na nyinyi.
Okay. Unaona nikwambie, sababu kama kisi nikwambia mimi nina timu.
Ndio.
Na timu yangu nina wa manager tofauti.
Kabisa.
Huko Eme Mable kisi mnamjua, yeye yuko na department yake, iko charge na vitu.
Bila shaka. Okay.
Otis ni manager naye iko charge na vitu benye amujuaki na mmonaki.
Yeah. Mara nyingi tunazoea Aimable.
Kwanza apendaki kuonekana, lakini tunafanya vya mingi.
Yeah. Ah, okay.
Hivi eski mnajua kama iko ndio ya kwanza tunafanya hivi?
Ah, nilikuwa sifahamu.
No, tunavifanya sana na vya kuzidia hivi. Kwa sehemu tunaenda tunagawia, tunafanyaga, akia tupendi kuonesha.
Okay. Kabisa.
Na yeye apendaki watu wamjue, watu wamuone kia anafanya vingi zaidi.
Mm.
Kwa hiyo kwa ufupi timu yangu yote, wazee wangu wote wapendaki kuonekana.
Bila shaka.
Lakini kuna vitu tunafanya kichini chini, na ndio maana ukiona sasa Gave anafanya nini?
Yeah.
Gave anafanya nini? Tunapata baraka kupitia hivi.
Mm.
Tunatoaga tupendaki kujitangaza sana.
Kabisa kabisa.
Ndio kutoka kwa.
Bila shaka nadhani kwamba hii hapa kama ulivyosema kwamba sio mwanzo na hii hapa sio mwisho, maanake kuna mwendelezo ambao utakuja, haitaishia leo wala kesho.
Mimi kwa roho yangu ya huruma, sasa sisi ni watu ambao tulisota sana.
Bila shaka. Yeah.
Naweza kupenda kuwa nasaidia kila wiki, lakini hatuna uwezo na sisi wote tunajitafuta na wa manager nao wanajitafuta, nyote tunafaa kwa hii kidogo.
Okay. Mm.
Na plus de cela niko humanitaire, ni mtu wa kukuwa nasaidia.
Yeah. Mm. Mtu wa watu.
Kuwa nasaidia wale wanyonge ambao hawana kitu ama vitu fulani.
Bila shaka.
Kwa hiyo mimi naweza kuwa natamani kila siku kila siku nakuwa nasaidia.
Yeah.
Tunakuwa tunasaidia timu yangu.
Mm.
Tunakuwa tunasaidia.
Pamoja na timu, acha sisi tushukuru kwanza timu nzima kwa pamoja, alafu tumshukuru pia Bwana OTISE kwa kusaidia watoto kama hao.
Yeah.
Kaza kuangalia umati ni wengi, watoto ni wengi sana zaidi.
Wako wengi, tunagawia watoto 300.
Yeah. Okay.
Watoto 300, daftari 13.
Mm. Kila mtoto mmoja mmoja.
Kila mtoto, yani ni duzene tuseme.
Kabisa.
Inapita.
Sasa zinaenea kabisa watu kusoma yani.
Hii nani begi tunagawia wale watoto wale wa intelligent.
Mm. Okay. Mm.
Tunamgawia begi na vitu. Tunaona hatukuwa na uwezo wa kueneza ile manani, ile mabegi yote hatungeweza.
Wale ambao mabegi yote kila mtoto yani kweli bila shaka.
Na hapa kuko vitu vilikwama, mimi nilikuwa nawaza kitu kikubwa sana.
Okay.
Lakini Mauwezo tulichanga changa tukachanga tu vinafika hivi. Me ya kufuatia nafikiri hapa wakituombea pate baraka tuta vibre sana.
Mr. Gave, unamwambia nini wale watu labda wanaweza kuwa na moyo ambapo wanaweza kuwa ni kusupport lakini hawana watu labda huenda wa kuwapatia na kuwapatia uaminifu mkubwa kama vile Bwana OTISE alikupatia wewe uweze kufikisha vitu kama hivi hapa na kweli umefikisha. Unawaambia nini hasa watu kama wao?
Unasema kuambia nini?
Unawaambia nini wale watu ambao wana uwezo wa kusema kusaidia lakini huenda wanashindwa kusaidia kwa sababu ya kusema watu waaminifu? Unaweza kumtumbia bila shaka yeah.
Ah, okay, uaminifu. No, mimi ninarudia tena.
Yeah.
OTISE ni timu. Kwa hiyo timu kama inatumika na mie miaka yote, yani wananiaminia.
Bila shaka.
Wanajua mimi nikikua vitu itaenda bien.
Okay.
Juu na mimi niko na mchango wangu kwa hivi.
Bila shaka.
Kisha mimi mchango wangu tena nisitie uaminifu kwa mchango wangu.
Nasema kama wale watu ambao wanaweza kuwa na moyo wa kusapoti kama vile Bwana OTISE
Kusupport kisha watie uaminifu.
kama vile Bwana OTISE alisema Bwana Gave bwana nenda pale ukafanye hivyo na umekuja umefanya.
Wewe ende pale.
Lakini baadhi ya watu wanaogopa kusema kama nikiwapatia fulani inawezekana mchango usifike pale sehemu husika.
Wewe.
Unawaambia nini au unaweza kuwashauria nini hasa?
No, wakuwa wanajaribu kumpima mtu.
Okay.
Wasimjaji mtu na wajaishi na mtu.
Yeah.
Usijije mtu na Sadiki anakuwa na kiburi.
Bila shaka.
Esesha na wewe.
Hapana.
Pima, akikutraire unaenda. Akikutraire unaenda. Ndio maana kama niko hapa, yani wanaaminia viko na mtoto wa bien.
Okay. Mr. Gave, tumezungumza sana kuhusiana na hii hapa, lakini tuende katika kazi zako za muziki kwa sababu tukimwona Mr. Gave kwa mara ya kwanza, ukimwona Mr. Gave tayari umeona muziki. Bila shaka, si ndio?
Wewe mziki kabisa.
Bila shaka. Turudie nyuma kidogo sana zaidi. Umeachia juzi juzi hapa project ambayo haukuweza hata kuifanyia promotion.
Okay.
Ilikuwa ni project ya asilia. Why, kwa nini hii imetokea?
Okay. Ile ilikuwa ni zawadi ya familia yangu.
Okay.
Ilikuwa ni zawadi, tulikuwa na kikao. Sasa nikasema mie sitakuwa kindaweka mchango wangu, nikaweka mchango na nikafanya nyimbo kwa ajili ya familia ambayo hajui.
Okay. Oh yeah.
Kumbe na mimi ni waumwa hii nyumba.
Okay.
Hii ilikuwa ni zawadi ya kuhitaji nguvu nyingi.
Twende moja kwa moja, mimi bado sijachoka. Juzi juzi umefanya collaboration ambapo watu wengi walikuwa wazani kama Mr.
Okay.
Gave inaweza kafikia akafanya hivyo.
Okay.
Umefanya collaboration na Shakisi akishirikiana pamoja na msanii Shiliano.
Okay. Okay.
Kitu gani ambacho kiliweza kufanya mpaka ufikie mwa ile hali kusema kwamba ufanye collaboration na mtu ambaye kabisa kwa hujazoea kusema nataka kufanya kazi naye?
Kuzoea kufanya kazi na nani?
Kwa mfano na Shiliano, kwa mfano mmekutana kwenye collaboration moja.
Mimi hata ukuwe sikuzoei, mimi nafanya yangu tu. Hata nikuzoee nafanya yangu.
Wengi wamezoea kuna uhasama kati yako wewe na Shiliano. Na Shakisi wamesema kwamba Shakisi ndio amekuwa kama vile mtu ambaye amekuja kutoa solution totale.
Hiyo ni maneno.
Okay.
Hiyo ni maneno tu. Kimi ni mtu nafanya.
Bila shaka.
Na bila shaka.
Eti.
Mimi pakiwa business nakuwa nafanya.
Okay.
Yeah. Pakiwa kazi ya pesa.
Kwa tuseme kwamba yale ilikuwa ni maneno ya mashabiki ya watu na palikuwa hakuna
Ni kawaida muziki haiwezi kosa challenge.
Okay.
Na hiyo ndio challenge ya muziki.
Okay.
Fe inakuwa hivyo, watu wanakuwa tofauti, tuwafaa vile.
Yeah, okay. Bila shaka. Twende moja kwa moja. Tayari mmeweza kutoa kazi ambazo ni project zilikuwa ni kubwa sana zaidi. Hivi sasa kuna award ambayo inakuja ambayo ni PSK Award. Round hii imekuja. Mafanzi wako walikuwa wanategemea kukuona katika award fulani fulani unagombania. Lakini zaidi ya miaka sasa ugombanii award. Je, tutegemee kama labda huenda Mr. Gave anaweza ka participate kwenye award ambayo inakuja PSK?
Sijui masharti ya award na sijui ni kipi kinaandaliwa.
Okay.
Kwa hiyo sisi tutaangalia uzito wa award.
Yeah. Okay.
Mimi sina shida na event yoyote, niko tayari.
Yeah. Yeah.
Sasa najiamini na watu, siwezi nikashindwa paikuwa jambo, lakini nikujua ni jambo gani naifanya, je, lina faida kwangu?
Bila shaka. Yeah.
Ni hiyo tu, lakini niko tayari.
Projekti zako ni kubwa sana zaidi ambazo unazitoa.
Wewe,
Je, kuna hofu labda wa kusema kwamba kusita kuingia kwenye tukio au nini haswa zaidi?
mimi sina hofu.
Yeah.
Siwezi kuwa na hofu.
Mashabiki wako wanakupenda, wanakukubali, wanaweza kafanya kitu ambacho wanataka.
Ndio, siwezi kuwa na hofu. Na kuelewesha nasema nasikiliza award inaandaliwa aje?
Yeah.
Eti itanifaa hainifai? Kunifaa yani nini naandaliwa?
Okay.
Unaelewa?
Yeah.
Na ni masharti gani?
Okay.
Tunaona kama sisi tulikuwa tunakwepa ni ile kufanya ma award ya masentima.
Okay.
Wewe unapatia mtu, wewe unamshinda fulani bana kukwamisha tu juu huyo ushapata sana.
Lakini una
Vile vile vikikuwa haviko bakifanya kwa haki haina shida.
Yeah. Siku hizi Gave anapata dili nyingi
Wewe napata nyingi na zingine siweki wazi.
kabisa.
Me hivi son nitaweka wazi.
Okay.
Tunashukuru Mungu, hela moja inakuya na ingine inaingia, japokuwa sio sana, lakini Mungu ananionaka.
Kitu kinakuja mzee.
Nyuma tunatoa sadaka.
Gave, neno la mwisho. Mashabiki wamelia kwamba wamechangiza hela za gari, lakini wakupata na mpaka saa hizi ulituahidia kupitia interview ambayo ulifanya kipindi kile. Miezi imepita kutoka mwezi wa kwanza ulifanya interview pamoja na wewe. Wakasema kwamba mwezi wa tatu tu unaleta gari. Mpaka saa hizi gari imefikia wapi?
Mimi mwenyewe napenda gari sana.
Okay.
Mimi mwenyewe napenda gari parce que mimi ni mtu niko nafaa vitu vingi. Natakiwa niwe na usafiri.
Okay.
Na kwa hiyo kwa gisi napenda gari,
Okay. Yeah.
bataiona gari.
Muda sio mrefu tutegemee kuiona.
Bana, muda sio mrefu, mwache gari i relax.
Gave, mashabiki wanaandika unajua.
Waandike tu.
Okay.
Mimi ndo wa kwanza kufunga mashabiki mdomo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wa kuandika ataenda fichama kwa huyu jamaa yuko na gari ana fichama. Kwa hiyo swala la gari ni swala ndogo sana.
Bila shaka. Yeah.
Kupata gari ni swala ndogo. Ni uamuzi tu.
Kwa jibu uliona umeposti gari fulani hivi, ilikuwaje?
Mchunge. Bebe huyo biko namkogesha.
Bana Gave anakuambia ni mtoto namkogesha. Kwa hiyo gari ambayo uliona aliposti wanamkogesha.
Bo ni bofu tunatumika naye, tuko naye mu komite.
Kwa hiyo tusubirie gari. Yeah. Bila shaka. Okay.
Sasa ile pigo swali liliuliza Otise ni mtu wa aina gani?
Ndio. Kwa aina gani?
Otise ni mtu mwenye anakuwaka najua ni aina gani na hali gani wanyonge wanakuwa wanasufuri moyo maisha.
Bila shaka.
Paske naye ni mtu alipita moyo maisha.
Okay.
Ndio maana kidogo akipata anakuwa anakumbuka watu wafanya hivi.
Ndio. Ndio.
Sasa naye ni mtu tunatumika naye mtimu.
Okay.
Na ukiona hapo hivi, hapo hauwezi muona Destin, hauwezi muona.
Ndio.
Hivi ni vitu viko tofauti.
Kabisa.
Destin utamwona Musho, utamwona Mninyomo, unaona Nesbi iko hapa na mwa mnakuwa mnatusupporti mapya Uvira na nani Uvira News TV.
Bila shaka.
Ni vizuri sana. Ndio tuko naye hapa. Mimi namuitaka Bofre Janvier. Tuko naye tunaendelea kupokeza hapa, ni watoto 300.
Okay.
Na wote wataenea kae.
Okay.
Kama ziene kesho tunavuka tena Burundi, tunashusha zingine tunamaliza. Ndo kazi yetu. Na hii kisi nikwambia sio ya kwanza.
Bila shaka.
Tunafanya vingine vya siri, hatutaweka wazi. Lakini hii turu nilimwambia bwana, tunabarikiwa sana. Acha tuko tunatangaza na sie
Ni ya maana sana zaidi ili watu waweze kufaidika bila shaka, waone wema
wakuwe naona. Na après hivi kishaisha tutakaa tena chini team, tunaangalia, tuangalie mu miezi mbili tatu tuwatake, ndio twende tusaidie wale ba sinistre batoto wapata hata nguo ya kombo.
wa sinistre. Kweli watu kuja kuangalia watu wale wa sinistre watoto zao wanahangaika sana.
Tukijichanga tuweze tukakosa. Hata balo mbili tutaenda tunawasaidia. Ni hivyo.
Bwana Gave, mimi acha nikushukuru, alafu niongee mawili matatu pamoja na mzee hapa.
Ukimaliza kuongea na mimi naongea naye.
Asante sana. Mzee, jambo kwanza.
Jambo sana.
Nimeona hapo ugawaji wa makai kwa watoto wadogo wadogo ambao wanasoma 6e, 5e primaire na kitu kama hicho hivyo. Hebu unaweza kuambia population yote ya Uvira pia na watu ambao wako nje ya nchi, kwa nini mlifikia wakati mkatoi msaada kama hii hapa?
Mbo tumefikia na mwenye alileta hiyo initiation ya kupatia watoto makaye anaitwa OTISE EBOLELA, mtoto hapa nyumbani, mtoto hapa Nyamianda, njo aliona ni vema asaidie watoto wenye wajiweze, watoto mayatima wenye hawana wazazi, swate wako na wazazi lakini wazazi hawajiweze. Akaona kwa ile kidogo yeneko nayo juu yeye iko nje, hii haiko safari ya kwanza anafanya hivi, hii ni safari ya 4 au ya 5, na kila mwaka anafanyaka hivi. Vraiment ni mtu mzuri, ni mtu mwenye alipitia haya maisha na yeye, lakini anaona alienda kule Amerika akafanyikiwa, njo anaona hata achilia watoto, asaidie watoto. Hiyo ni kazi yake anafanyaka, na Mungu amubariki na muweke kabisa salama. Juu huyu ni mtu mzuri, juu anafanyaka ile kidogo na anapata na anakumbuka watoto. Ni kitu kia maana, tena asikatie hapa, aendeleshe na Mungu ambariki.
Bila shaka mzee, watu wengi sana zaidi wanaweza kuwa na, kwa mfano, wanashindwa kusaidia na wana pesa. Unadhani tatizo inakuwa ni nini hasa?
Bo, kusaidia sio pesa, kusaidia ni moyo. Unaweza kuwa na pesa lakini hauna ile moyo ya kusaidia mtu. Lakini huyu kijana wetu ana nusu kidogo, ana pesa kushinda wengine, lakini ana kidogo tu na ile moyo amejisikia ya kusaidia watoto.
Watoto wanajisikiaje haswa gisi mliwapatia makae na vitu vingine vya masomo, au kina mama wanasemaje haswa?
Wakina mama wanafurahi sana, wazazi wa watoto mbo wanasema asante, na watoto wanafurahi, wako na shangwe. We peke unaona gisi watoto wanafurahi na wazazi wanafurahi, watu wanaenda wanaimba, wanafurahi, wanacheka juu hawapunguzii vingi, lakini wanapunguzia kidogo juu kadogo tu. Wanashukuru kwa ile.
Mzee wangu, neno moja kwa Bwana Otisi Ebolela.
Neno moja kwa Bwana Otisi Ebolela, nasema hivi: Otisi Ebolela, Mungu ambariki na usiache hiyo kazi, endelea hiyo kazi ndugu yetu, tunakupenda sana na watu wanakulilia sana kwa kazi uko nafanya, na Mungu akubariki.
Au kutuambia jina, unaitwa nani tena?
Jina langu naitwa Mulilwa Tanganyika Janvier, niko beau-frère yake ya Otisi Ebolela.
Jambo sana, mzuri.
Habari yako? Uko hapa, tunaona uko hapa hivi. Ulijua kama hichi kitu kitatokea, kama Bwana Otisi aliweza kutuma msaada wa makae?
Ndiyo nilijua, walinambia, nikaleta watoto mayatima na tuko nao hapa na wamekwisha kupata makae, masakoshi na mabwate matematikale, watoto wanafurahi na mabike.
Okay. Ndio.
Tuko hapa.
Ulijisikiaje kwa mara ya kwanza kusikia kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Otisi anakuja kutoa msaada wa makae, kama vile wewe ambao umeleta watoto mayatima ambao miaka mingi unawalea watoto kama hao hapa wana msaada, mama zao wameshakufa, baba zao wameshakufa, ulijisikiaje hasa?
Nilisikia furaha sana na nikapenda juu hatukuwa na ile uwezo wa kuwasaidia wale watoto, lakini Bwana Otisi aliwasaidia. Antuka Mungu ambariki, Mungu ampatie maisha marefu, Mungu aendelee kutembea munjia zake tu ambayo atapitia.
Ndio.
Tunamwombea amani na salama na neema endelee kuwa juu yake.
Okay. Mama yangu, tayari watoto wameshaanza kupokea madaftari. Unamwambiaje Bwana Otisi?
Bwana Otisi tunamwambia kama tunashukuru kwa kazi yote yenye alifaa, hatuna vya tutamlipa, lakini aendeleshe hii roho ya upendo. Ingine mwaka tena asaidie watoto, asiachie hapa.
Kabisa kabisa. Mama yangu, watu wengi wanakuwa wanapata nafasi wana pesa lakini hawajitolei kama vile Bwana Otisi. Una lipi la kuwashauria? Ana pesa lakini hapendi kusaidia watu.
Na washaria wale watu wengine ambao wapendi kusaidia watu, wawe na roho ya upendo kama vile Bwana Otisi, nao wawe nasaidia wengine wale ambao wanakosewa, mayatima, wajane, nao waweze kuwa na wasaidia. Juu wazazi leo wanakosewa kwa jinsi ya kusomesha watoto. Kuna watoto wako na nia ya kusoma hapa kwetu Kongo, lakini kwa sababu wanakosewa ukosefu wa wazazi, hawana kitu, wanashindwa jinsi ya kuwasomesha watoto, wanaikaa chini hawasomi. Na mimi nashauria wale watu nao wasaidie kama vile Bwana Otisi alisaidia watoto.
Naitwa Mama Guido.
Mama?
Mama Guido.
Mama Guido. Okay. Mama, tumekuona hapa hivi umekuja kama kawaida watu wako wanatoa nani, wanapana makae watoto wadogo wadogo ambao walikuwa msenke CCM na hivyo wanapewa makae. Je, na wewe mtoto wako ameshapata?
Na bado lakini kuna subiri na mimi nitapata.
Okay.
Kwani alituma na sisi wote alituandika, na ndio maana tunamshukuru Mungu amwezeshe, Mungu ambariki kwa hii kazi iko nafanya.
Kweli.
Kwani si ya kila mtu wote mwanaweza fanya hii kazi, juu wengine huko nje hawatukumbuki, lakini Mungu amjalie kwa gisi kuna tukumbuka na ni karti alitoka amo, afu kuna kumbuka anakuta kama uversike kwa bazazi wenyewe bajiweze, anafanya msaada na ndio shukrani na sisi tunashukuru.
Kabisa. Kweli. Yeah, tayari msaada kama tayari imeshaanza kutolewa na zania jina yako nadhani haitakuwa mbali sana, nakaribia kufika.
Bado sijajua juu baliandika balikuwa naandika andika tu.
Ndio.
Bo mimi najua na mimi nitapokea tu.
Bila shaka. Bwana Otisi ni mtu aone gani kwa space, kwa sababu wewe unaishi maeneo na Otisi kisi unasema alikuwa anaishi maima milie tu kama kawaida. Otisi mmemfahamu ni mtu wa aina gani hasa?
Otisi tunamfahamia depuis utoto na gisi Mungu aliwajalia wakati wanaenda, na ndio maana sasa tukasikia hii mambo iko nafanya.
Ndio. Ndio.
Tukakumbuka ile jina Otise, Otise, Otise.
Okay.
Ndio tukapita tunaréférer juu aliishi na ba garçon yangu.
Ndio, ndio.
Na ndio maana ile référence iko nanikumbuka na mie pamoja juu na mimi watoto wangu habiko. Lakini hata iko mbali, lakini na mimi iko nanikumbuka tu.
Bila shaka, yeah, bila shaka.
Na ndio maana ninarudishia shukrani kwake, Mungu ambariki.
Bila shaka Otise saizi anakuona, anakutizama kupitia TV yetu ya Mapya Uvira TV. Wewe kama vile mama, una lipi la kumshauri?
Eti
Kama vile mama, Otise anakuona hapa kupitia Mapya Uvira TV. Wewe kama vile mama, una kitu gani cha kumshauria ama una neno gani ya kumpatia kama vile encouragement, kitu kama hicho hivyo?
si neno ya kumshauria, neno ya kumshauria ni kazi iko nafanya.
Ndio.
Ni kazi nzuri sana, ni ya muhimu sana, na ndio maana Mungu atazidi kumsaidia tu aendelee tu kufanya kazi.
Okay. Ndio.
Ndio baraka zake hizo. Hii ni baraka kubwa anafanya kwa msaada kubwa iko anafanya kwa watu wote, na wenyewe ajue na wenyewe anajua, sio familia yake peke na familia zingine zote.
Ndio. Kabisa.
Na ndio maana Mungu tu amwezeshe tu azidi kuendelea, asiache, wasimshawishi, wasimuongoze vibaya, aendelee vizuri sana.
Ndio. Kabisa. Okay. Ndio.
Na ndio maana tunasema Mungu amwezeshe mahali anapokuwa huko.
Poa.
Uko bien?
Ndi.
Unaitwa nani?
Florence.
Wewe unasoma mkela ne?
Niko msenkemi.
Msenkeme. Naona umepata chakoshi.
Ndiyo.
Ulijisikia aje kupata chakoshi?
Tulifurahi tu. Hatukuwa tarajia tutapata ishakoshi me tunashukuru Mungu.
Okay. Yeah.
Mama Papa Lotisa anatumia mashakoshi, Mungu ambariki.
Ndio. Ndio. Ulipata tu mashakoshi tu?
Na makae na mabike na bwate.
Okay. Sawa. Unamwambia nini bwana mwenye aliweza kutoa msaada kama huyu hapa?
Mimi naambia Mungu ambariki, amzidishie vya mingi tu.
Ndio. Okay.
Azidi kutukumbuka shi watu wenye hatujiwezi.
Manake huu mwaka unaingia msenke, mCCM.
Ndiyo.
Unatumaini kama utafaulu utapata?
Ndapata.
Kweli?
Ndiyo.
Hata mimi nikushukuru. Asante.
Merci.
Merci beaucoup. Bado tuko na watoto wadogo hapa. Mambo?
Poa.
Uko bien?
Eh.
Wewe unaitwa nani?
Shami.
Shami.
Eh.
Unaona uko na makae hapa hivi. Unajisikia
Mzuri.
Unajisikia mzuri? Unamwambia nini mwenye aliweza kutoa hii msaada? Unaweza kumwambia nini?
Mungu ambariki.
Ati wewe utaingia mkela na hivi?
Senkeme.
Msenkieme. Unatumaini kama utaweza?
Sijui hata.
Au huyu?
Sijui kama nitaweza.
Huu mwaka ulitoka wangapi?
Umaka wasezi.
Waseze. Félicitations.
Merci.
Uko poa?
Ndiyo.
Uko na makae hapa hivi.
Ndiyo.
Unajisikia aje kupata makae?
Najisikia furaha sana.
Unamwambia nini Otise mwenye aliweza kutumia hizi makae na kupatia msaada?
Mungu ambariki, aongeze zingine.
Eti wewe uko mkela ne?
Huitième.
Uko mu ITM. Kwa hiyo hivi unaingia mu ITM au unaingia mu Premier?
Naingia muitieme.
Unaingia mu ITM. Asante.
Asante.
Asante sana. Baadhi tuko pamoja na watoto wengine hapa na vijana. Wewe unaitwa nani?
Krenovike Kazeto.
Nani?
Krenovike Kazeto.
Krinovike Kazeko. Unapata chakoshi?
Ndio.
Na nini tena?
Na makaye na mabwate.
Na makae na bwate.
Eh.
Ulikuwa unategemea kama huu mwaka ungepata zawadi kama hiyo? Ulijisikia wakati wanakuita jina lako pale mbele ukiwa kamata shakoshi na bike na makae?
Nijisikia furaha sana.
Unamwambia nini mwenye alitumana hii zawadi?
Namwambia Mungu tu aendelee hivi hivi.
Asante sana.